Pia siasa is about interest. Umeona?
BK, tuko sawa?
These young people, most of them wako na interest. Na unajua, unaona kama mimi dogo, and you know, tulianza usanii kitambo sana. Tukirekodi na kina Still Alive, kina Timo Kapsoya, tulikuwa tunapatana na wewe 20 years ago, I think. Tulikuwa tunafanya hizo vitu, unaona? But we were many. But kuna watu wengi waliacha because interest yao ilifika mahali ikakuwa fulfilled. Kama ni usanii ulikuwa unataka upate mademu, unapata mademu, unaacha. Sijui kunaelewa. Kama usanii ulikuwa unataka upate hii, unawacha. Unaona? But the people, intention yetu ilikuwa tunataka kuwa wasanii because sisi ni wasanii, tunapenda art. We are still doing it. Mimi na uzee wangu na familia nini, I still perform.
Koffi Olomide.
I still move the crowd, una get?
Usanii na mwisho. Usanii na mwisho.
So interest ya msee ndio inafanyaga afike mahali. So pengine Kebaso alifika interest yake, mtu akafika bei, sijui unaelewa? Sasa yeye kama sasa mtu alifika bei, si bei imefikwa.
Inasemekana bei imefika.
Sasa anatulia, sasa anafanya furniture zake, anapush company zake, anafungua outlets zake every town. Kebaso pengine alikuwa mtu wa kuunda viti tu, ni mnamlazimishia mambo ya Yeah.
Awesome, awesome. Lakini hawa watu wanapiganga vipindi because nilikuja kufanya research nikagundua Kebaso na huyo mwingine Kasmuel before hii mambo ya Gen Z walikuwa pamoja kwa ODM Youth League.
Kasmuel, Makure. Ni vijana ODM hao.
Sasa unaona nikaa kuna mtu anatuchezea hapa na hatuelewi. Jisi tunaona ni kama wametokea out of nowhere, but ni watu wa system tu.
Wamekuwa ni ile tu ako amepata grip vizuri. Unaona kama sasa nani, I remember Kasmuel saying alikuwa anaimba hiyo Kaskazini, si ndio? Na akienda mahali hata ongee wanasema msanii, msanii hao wasanii. Unaelewa? And people never took him seriously. But he decided to be a serious guy. Akaanza ku put on suits. Siko unaelewa? Putting on suits, people will take you serious. So from there akiingia mahali people listen to you. Akakuwa sort of an activist kidogo, unaona? Watu wakaanza kumsikia. That's why unaona Kasmuel alikuwa anasikika akisema kwa Twitter tufanye hii, anasikika. Sijui unaelewa, because people took him seriously. Lakini sasa lazima ujilete level wase waone uko serious. Kama sisi tunasimama Langas. Na Langas lazima tujionyeshe tuko serious. We started 5 months ago and we're doing things. Zeze, we are doing things. Na tufanye, tusimami sababu nani amesimama. Hapana. Tumesimama tu.
Naona unajua Champez tuko ground, eh? Tunaona unaingia pale unapatana na wamama nini, time fulani unapeleka unga, time fulani mko matanga fulani kwa mashule nini.
Yeah.
Yeah, we see all that.
Yeah.
So talking about your Langas and kwa MCA. Wewe sasa juu umekuja as a fresh blood, young person nini, na unasema ule nani amekaa hapo sana, he needs to go.
Ngapi?
What is that one different thing yenye unaona huyu jamaa afanye yenye wewe unafaa ufanye even before? Unajua inaanziaga hapa kwa campaign, hata before uende. Ni nini wewe unafanya kwa campaign yenye hawa wase wengine hawafanyagi, yenye unaona wewe ndio unafanya the right thing?
First and foremost, our campaign is unique. Sisi tunafanya tu campaign vile si hufanya ministry missions. The way we do it. So sisi kitu tumeanza leo. I was checking my Facebook memory. 2017 kuna time tulidonate a wheelchair. Una get? Ilikuwa na remind. And recently kuna mahali tume donate crutches. So if you put, nikaweka kwa memory hiyo picha ya 2017 wheelchair, saa hii tume crutches. Unaona it's still the same thing from 2017 mpaka saa hizi, si kitu una get consistency.
Consistency.
So we tuna deal na the way we are doing it ni ku touch people's life. Vile tumekuwa tukifanya. Na kile naweza sema ni Zeze, Langas need extra. Langas is not just a normal, it's not normal, not just a normal like any other word. Unaelewa ni mahali ambapo watu wanaishi kwa maisha ambayo iko chini sana.
Wacha tuseme vile iko. Langas ni slums.
Slum is the second biggest slum in Kenya after Kibera.
Sawa? Langas ni slums. Now hata umeguza hiyo point, eh. Kuna kuoga na vitu zinaendelea kwa slums. Kibera, Langas, Soweto, zile mambo za ma NGO nini nini zinaendeleaga sana.
Yeah.
So tunakwambia Champez tunakuwa kwa ground.
Watu wanauliza maswali na maybe upatangi time ya kujibu, kujitetea. Kuna issue nimepatana nayo sana na vijana huko. Mnajua Clan B, eh? So Clan B anataka kura, mtampigia, tunaweza, lakini so kuna issue imekuwa rika nataka uongee hapa, maybe mtu ameku misunderstand, amekujudge wrongly.
Yeah.
Some people wanasema huu Clan B anatutumia sisi kama vijana wa Langas kupata pesa kwa wazungu. Anakuja na wazungu, nini, anapewa pesa na sisi hata anakuja ku campaign atuachi kitu na tunajua ni wazungu wanampea. Umesikia hizo rumors?
Sijasikia.
Hujasikia? But ni viable. Because sisi tumetembea huko na
No, because we may raise, let me react on that, eh. Mi wazungu nimework nao since 2010. Sawa. Wazungu wamelala hapo kwangu not once, not twice.
I know.
Hapo Langas, from the US, from where, before I even wanted to be an MCA. Unaget? Hawa wazungu nimefanya nao kazi Turkana, nimefanya nao kazi Kakuma, nimefanya nao kazi Uganda, Tanzania, South Sudan, all over. I don't need Langas kukuwa na wazungu. My career ina attract wase. Unaget? So mimi na divert tu sasa attention yangu kwa Langas. So whenever I have visitors, I come and work with them in Langas. Like juzi tumekuwa Lokichar. So unaelewa, with a team from Germany. Umeelewa? Yeah, tumefanya some activities there. But whenever nikiweza sana, I convince them we do something in Langas. Unaelewa? So it is mimi ndio na try kuwapush kuja Langas.
So kuna projects mnafanya as a empowerment through hao wazungu mnafanya Langas?
Kile tunafanya ni kitu ya kwanza sana sana tuna touch faith ya wasee. Unajua healing si healing,
No, now we are talking politically.
yeye ndio na so whenever we come with them, I try to sell ideas to them, waangalie Langas vile inakaa, because our jamaa wana drill boreholes in Turkana. Langas haina borehole, bro. Juzi niliona, juzi kulikuwa na budget na ni kama imekulwa. Niliona Kiptum allegedly Kiptum aliandika kwa nini akasema
Budget ya borehole? Okay, ngoja, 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 ngoja ale. Unajua tutaki rumors, sasa tuende pole pole. Kulikuwa na budget ya kudrill borehole. So budget inatoka wapi? Kwa county government ama wapi?
Budget inatoka kwa county government.
Kwa county government. So inaenda kwa nani? Kwa area MCA ama inaenda kwa mbunge ama kwa group?
Unajua dogo unajua MCA anafanya kitu inaitwa oversight. Anafaa ku make sure hiyo budget mali imetoka, imefika ground na imefanyika.
Imewaka.
Hiyo ndio oversight. Hiyo ndio kazi yake.
So swali yangu ni, ukisema ilikuliwa, ni nani alikula?
Kile ninasema ni hivi. Nimeona kwa group people are posting that kwa group ya Langas inapostiwa, Langas yetu, Langas online, people are posting that kuna pesa ya borehole ilikuliwa.
Kwa group ya Langas. Langas yetu.
Una get?
Sasa mimi sitaki uende hivi hivi, nataka useme wanasema ni nani alikula. Hiyo ndio swali.
Ngoja nikwambie, ngoja dogo. Unajua unaua flow yangu ya maneno. Una get?
Okay, sawa. Yeah.
I was saying I'm working with wazungu wenye wanafanya boreholes. Nataka unifuate vizuri. Tumekuwa Lokichar juzi, tumedrill borehole. Sawa? Langas kuna pesa inatoka.
Na hakuna borehole hata moja.
Inaonekana kuna budget ya 2 million na hakuna borehole. Una get?
Sasa nilikuwa kwa hiyo point, tukisonga.
Yeah, kuna budget.
Tumefika hapo kuna budget. Umesema budget inatoka county government, si ndio?
Yes.
So nani anataxiwa kudrill borehole? County ikitoa budget inapea nani aende achimbe borehole Langas?
Inapea contractor.
So you guys know the contractor.
No, I don't know the contractor.
So ni rumors.
Si rumors, iko kwa budget. Na budget na budget ishafanya.
Because unajua mimi na kugrill kwa sababu unajua right now we si just anybody. We ni contestant, unataka kuvie. So you need to have facts.
Mimi na vie.
Yeah, you want to vie.
Mimi na vie.
You're vying next election.
I'm vying, yeah. Yeah.
So as a person who mwenye ako na interest, unafaa ku have facts.
Niko na facts.
So that's why I'm asking.
Hizo documents zinapostiwa kwa group.
The budget, sisi huenda public participation, tuna discuss nini itafanyika. I've attended public participation.
Okay.
Unaelewa? Na wanasema tutafanya hii, nafanya hii, na budget inatoka hivi. Una get? So na hiyo borehole hata ilikuwa imeandikwa itafanywa hapo sokoni.
Sokoni ni wapi?
Sokoni ya Langas.
Kisumu ndogo?
Hapana, ni katikati kanisa, katikati Una get?
Kanisa, okay.
So na ikasemekana that nikaona wamepost allegedly si budget iko, pesa ilitoka, but hakuna borehole.
So tutawekea watu your budget hapo before to post hii kitu.
Unajua my issue is that tutaweka watu, hakuna borehole. But my point hata ikukuwa hiyo. My point ni I work with people who wanafanya boreholes, wanafanya, una get? It's just an opportunity that I need to have for Langas, sababu wa watu niko nao, una get? Tukuje tufanye miradi wapi?
Langas.
Langas. Lakini unaona dogo, miradi mingi huwezi fanya kama mtu tu, lazima ukuwe na ofisi. For example, ukikuwa ward representative, unaweza andika proposals, unaget, ya county yako through the county, ya ward yako through the county, na unaweza get funds na ufanye vitu nini, ufanye kitu mtaani. Na mimi niko na hawa jamaa, sijui kama unanielewa. Mimi niko na wajamaa wanaweza fanya hizo boreholes, wanaweza fanya projects, unaona? Na niko na ideas mob ambayo naweza taka tupatane na wase juu literally unaona kama saizi there's a road that is being done in Langas, it's sponsored by World Bank. Hao ni wazungu, bro, una get? We need those kind of partnership sababu Langas ni slum, Langas iko chini. So uliniuliza ni nini enye different enye nakuja nayo enye una get, nikakwambia Langas need extra. Langas si ku oversight tu hiyo pesa ya county, inataka leader mwenye anafikiria au vijana wako pale kwa Mogoka watapata kazi aje, una get? Au vijana au mama mwenye wanasumbuliwa hapo uko iko congested, hawana space hata ya kuanika mboga, tuto empower aje? Sijui kama unaelewa those kind of things, because people are idle, watu wana shughuli, bro, unaona? So you need extra. Extra is creating opportunities for young people, unaona, wapate opportunities ya kufanya job. For example, idea yangu ni moja, bro. Mimi niko na idea ya nataka kufanya one of the biggest recycling plant in Kenya, one of the biggest, ifanyie Langas, unaona? Hii takataka yetu yote tunaokota, tunaileta kwa recycling plant, unaelewa? Inakuja na chupa zinawekwa kando, glass zinawekwa kando, chuma kando, plastic kando. Tunakuwa hizo mashine za kugrind kila kitu, una get? Tunakuwa na tunaweza recycle there kama glass, na tuunde vitu zetu hapo, ama we take it to another plant watengeneze something else. Tukikuwa na hiyo plant yetu, tuko na opportunity ya drivers wenye wanaendesha hizo tractor na marori zetu za kucollect mtaani, wale vijana wa kupick na kuweka. Tuko na opportunities ya wale wana work on the machines, wana work kwa machines huko ndani, the operators of machines tuko nao huko ndani. Kuna cleaners, kuna security people, kuna sasa the team, management team, unaelewa? Kuna directors, managers and everything. Tunataka to create opportunity for young people. Another opportunity that we want to create for young people, because Langas is a slum after Kibera. Ukiangalia Kibera wako na toy market, unaelewa? There's a market for people wanafanya art, they do nice kitenges, they do nice shangas. Wazungu wanakujanga, they even buy those products. We need to have our own market in Langas. Tuna empower young people, young ladies, young men. Si kufanya tu tailoring, ni kumove that tailoring to another level. Unajua kushona, lakini unashona designer, kitenge kali, una get?
Kitu OG.
Kitu OG, kama niyo beats noma. Tuna market
Made in Langas.
our market, tuna market all over the world, and I can do that. Wale wazungu wakikuja na magari za tour wanapitia Langas before they go to Iten, before they go to Masai Mara, wanapitia Langas, they pick some nice amazing amazing kitenges and they love that, unaelewa? Wa pick some, unasema hii kitu, these things are made from our street kids, these things are made from young people from Langas. So, unaget? You empower young people.
Those are great ideas, by the way.
Those are kind of, unaelewa?
Hata hiyo ya recycling ni kitu poa sana. Nilionaga best yako Juliani pia alifanyanga, alikuwa na recycle nini ile, then sijui nini ili stop. So those ideas za empowerment kwa slums ni fiti sana.
Sijui alikuwa na sija.
But sasa unajua mtu atauliza, before hata niulize hiyo swali, hiyo mambo ya kuokota takataka nini, Did you vote for, sababu unajua sasa ni public figure, so lazima useme tu. Who did you vote for governor in Uasin Gishu the last election?
Hii imepita.
The sitting?
I think that is my secret. Siwezi disclose of somebody.
Okay.
Unajua voting ni secret ballot.
Sawa. Tulikuwa na Chelilim, eh? Governor B kwa timu moja juzi. And then kuna issue Champezi tumekuwa tuki follow up in Eldoret City. We went around the whole city, Tao, na nje ya Tao. Hakuna dustbin hata moja ya kuweka takataka. Like unaweza nunua ndizi ukule hiyo maganda ya ndizi, kama wewe si mtu wa kutupa vitu ovyo, wewe mtu ni mtu wa mstaarabu, utakaa nao mpaka jioni, mpaka uende nyumbani.
Uweke kwa bagi yako, mpaka jioni ya.
So tulimuuliza hivyo, akasema, when we came in we found it that way.
I think they were dustbin.
So, hata kama he found it that way.
I remember before he came in, there were three dustbins zimewekwa kwa chuma. Naona kwa akili kabisa hapo Barclays where nimeziona walikuwa naweka tatu nini tatu.
I also saw that. I also saw that, but mi shida yangu si hiyo. Shida yangu ni hata kama kukua amekaa miaka 3 already.
Zikuwe tu.
So is that an excuse ama ni negligence tu ama?
It is not an excuse. It is not an excuse. I think you should work on that because unajua now we have this is a city, bro. This is a city. So ikuwe safi tu, tujaribu tukuwe na hizo dustbins. I think he should work on that.
Yeah, that's been very basic.
He should work on that. That is very basic.
So hizi vitu unasema utafanyia watu wa Langas, Alex. Unajua politicians wanakujaga wanatuambia vitu mingi, bro. Wanasemanga watafanya vitu mingi, wakishaingia wewe unaona yani tofauti yako na hawa watu ni nini?
No, mimi naona mimi dogo ni mtu ni I've been tried and tested because mimi ni mtu ambayo mimi husimama na watu. When I see a need, nakuwa na desire ya kusimama na msee. I can give you one example. Si kitambo sana, there was a young artist, jamaa artist, one of our artist alikuwa na amevutwa kazi. Sawa, kuvutwa kazi akakuwa sasa ana try, ako na family, ana try ku adopt the new life now bila kazi na nini, unaona. He went back home kwa mama yake, kukaa kwa mama yake kidogo, akiji. So when I was doing my wedding, because he's a person that I respect, I invited him. Bro, kama Mungu ndakuwa nafanyanga some few meetings, maybe Fridays hapo Prime upstairs, come tuna share ideas nini nini. So when we're sharing ideas, tunakaa na yeye na se anaongea na nini, but nika notice huyu msee kuna kitu kwa mind yake haija settle. Una get the way tu tunafanya meetings tu haija settle. So when I was going for my honeymoon, nikaambia wife, huyu boys wetu, I want us to do something for him. Wife yangu akasema tutamfanyia nini? Una get like ana try ku understand. Na vitu mimi husema sana inakuwa really hard for somebody to understand itafanyikaje. So when I came back, nikapigia, nika try to get some few friends, nikapigia MC Nick, nikamwambia MC Nick, kuna huyu boys wetu ni senior kwa industry na nini nini, nataka tumsaidie. Unajua Nick akatry ku understand, aku understand. I understand people. Unajua wasee, the only thing they can help ni mazishi. Una get? Me, I don't believe in that. Dogo kama wewe saizi you need, unahitaji media, unahitaji kufanya media, macameras mingi na nini, you want to move this, is the right time people to help you. Si ile time ati dogo tutakuja huku, una get? So lakini nikatry, tukaongea, I called Kare, Kare dancer. Kare akaelewa.
Si dancer siku hizi ni business woman.
She's a businesswoman, lakini sasa anajulikana kama dancer. So tuka come up na hiyo team. Of course sasa along the way Nick akajua, akaingiana. Of course unajua ku explain mtu. Tukaanza. I formed a group. Sawa? Tukaanza kuingisha watu kwa group. Tukasema Karewe ni treasurer. Una get? Nick ni hype man kwa group. Yeah. Sijui kunaelewa. Na mimi niko mimi hata sikuwa na nini. We collected money, bro. People, nani huyu? Well, they don't know him. Huyu ni msanii mgani huyo? Watu wanasema, ni msanii mfiti amekuwa tu, let's support. Una get? People supported. Unaona? Tuka meet up as one kwenda kumtembelea. Anajua is a surprise. Unaona? Watu walibuy shopping.
Pickup moja, because mtu anakuja na shopping, mwingine ajui, lakini tukajaza kwa pickup. Tulienda na gari motorcade. Unaget? Even people who don't know him. It is on my social media, picha ni tulipiga na nini, unaget? We supported him. Alipata 100,000 plus. Ule jamaa ilimrevolve, akatoka huko mtaani, akakuja tawa, akaanza kurent nyumba. And nobody knew is me. Hiyo time hata Nika akasema, by the way, wase, Alenjo alikama up na idea, Alex tusalamie. Sijui kuelewa. So if that thing nikifanya, sikukuwa, I never thought about myself. Sikufikiria mambo yangu, nilifikiria msee. So that is my character in terms of seeing a problem and trying to solve it. Umeelewa? So there's no way mi nita change, huwezi change who you are. Kama ni doo dogo, mi God amenipatia tu pesa. Wanasemanga pesa inabadilisha mtu. So no, me I'm still the same. Una get? Kama ni kuwa na good family, kukuwa nini, God amenisaidia. Ijani change. Una get? So hata hii kusaidia Langas is something that I'm doing. Juzi nikapata 10,000 packets of rice, mafuta ya kupikia, unga kidogo na nini. Una get? Hiyo vitu ningesema si niweke kwa store yangu nikule polepole na familia yangu. Hakuna mtu atajua niko na vitu. But I say let me share with Langas. Una get? Ilikuwa Easter holiday. Wacha watu wakule, wapike chapati, watu wakule rice. Una get? Hii Easter holiday pamoja. Tukasema let's give women. Una get?
Talking about money, eh? Muya amekaa, alikuwaga councillor first, eh?
Yeah, one alikuwa for 5 years.
Alafu akaingia MCA, amepiga term tatu ama mbili.
Hii ni MCA ya tatu.
Hii ni MCA tatu.
Akimaliza hii, akimaliza hii 2 years itakuwa 20.
Itakuwa 20. Itakuwa 20. Hey, amekaa man.
Kaa sana.
So research yetu hapa na kule tunasikia kona do sana. Wewe una plan kuspend pesa ngapi kwa kampeni yako?
Naweza short call.
Umelemewa. Sawa.